Na mpenzi mtazamaji wa runinga yako ipendayo, runinga ni Undugu, na kukaribisha tena kwa mikono miwili kwenye kipindi hichi asubuhi ya leo, na unapojiandaandaa ili kwamba ukaweze kuelekea kanisani, ningependa utulie tuli ili kwamba kwanza ukaweze kubarikiwa na neno la Mungu, na ili kwamba tukazidi kubarikiwa na ujumbe wa Mungu ambao utaletwa kwako na mtumishi wa Mungu ambaye ni Reverend Shem kutoka jijini Nairobi. Na kabla hatujalipokea neno la Mungu, basi na tukaweze kubarikiwa na hichi kibao.
Asubuhi njema mtazamaji, Mungu ameweza kutubarikia nalo, na mimi namshukuru sana kwa kunipa hiki kibali niwe mbele yako, na pia wewe unitazame na utazame kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka. Na hii ni njia moja ya kuonyesha Mungu anatupenda. Hivyo basi ametuunganisha siku ya leo na ili tuweze kubarikiwa na neno lake na kupokea ujumbe kutoka kwa kitabu chake cha Biblia. Neno linalotujenga, neno linalotuelimisha, neno linalotuunganisha. Basi nakukaribisha mtazamaji, na ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Neno lake siku ya leo ile Mungu angependa tuweze kuliwaza kwa pamoja linatoka katika kitabu cha Zaburi wa 46. Nitasoma mstari wa kwanza na hata wa 4. Na kabla hatujasoma, mtazamaji, ningekuomba tuombe kwa pamoja. Uishiaye milele, Mungu mtakatifu, Baba wa mwana wetu Yesu Kristo, aliyetolewa kama dhabihu kwa ajili ya mwanadamu, twalisifu jina lako na kulihimidi, twalitukuza maana ni jina la kipekee. Sande kwa wema wako na fadhili zako. Sande hata kwa ajili ya wakati huu umetufungulia tuweze kusikia neno lako. Bariki mtazamaji, nami pia unibariki. Nena nami tusemesane kwa pamoja neno lako. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe mtazamaji. Jinsi tumekuwa na mafundisho wikini lote, leo ni siku ninaomalizia mafundisho ya wiki hili, na siku ya jana tuliweza kujifundisha kutokata tamaa, kutofika mwisho, kutoona maisha hayana maana. Na siku ya leo tunaangalia Mungu kama kimbilio letu.
Na nataka mtazamaji uunganishe lile somo la jana na hata ya leo. Maana jana tulijifunza kutokata tamaa. Na ni nini inafanya tusikate tamaa? Maana tuna mahali pa kukimbilia. Na unapokimbilia kwa Mungu, bila shaka hautakata tamaa. Hivyo basi siku ya leo tunajifunza kukimbilia kwake Mwenyezi Mungu, maana ndipo kuna msaada wetu kama watu wa Mungu. Na wakati mambo yamekuwa mazito kama yale tulijifunza siku ya jana yalimpata Elija, tunapomkimbilia Mungu bila shaka tutapata uponyaji ama msaada kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi mtazamaji, siku ya leo ningependa tujifunze ili jambo la kumkimbilia Mungu, maana ndipo tutapata msaada wa kweli. Na tutasoma neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu kile nimesema cha Zaburi 44 na 6 na mstari wa kwanza na hata wa 4. Na kwa heshima yake Mwenyezi Mungu tusome. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa injapobadilika nchi, injapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Maji yake yajapopuma na kuumuka, injapopesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vyafurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa masikani zake aliye juu. Mtazamaji, nimesema jinsi jana tulijifunza tusikate tamaa, na nikakwambia leo nilikuwa naomba tuunganishe yale mafundisho ya jana na ya leo. Na tuliona kuna wakati katika maisha ya wanadamu inaweza kukufikia unaonekana hauna haja, na wewe unajihisi huna haja ya kuishi ulimwenguni huu. Na hayo tulijifunza jana, na leo tunataka kutambua na tumeona ya kwamba kuna mahali pa kukimbilia wakati tumefika mwisho. Na mwandishi wa Zaburi hii anatuambia, na waliandika kama kikundi. Hii Zaburi iliandikwa na watu wengi, na wakasema sisi Mungu kwetu ni kimbilio. Jambo la kwanza, waliamini Mungu ni kimbilio, maana wao walimtumaini Mungu. Jambo la pili, walijua nguvu zake Mwenyezi Mungu.
Jambo la tatu, hiki kikundi kiliandika hii Zaburi kilitumainia Mungu na matendo yake, na wakasema kwao Mungu ni kimbilio, maana waliamini yale yote wanayoyapitia yawe mabaya, wana mahali pa kukimbilia na kupata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Na wakatuandikia na wakasemesana kwa pamoja, Mungu kwetu ni kimbilio. Jambo walikuwa nalo katika mioyo yao, walikuwa na ushuhuda wa yale mambo wamepitia na kuona yale Mungu amewatendea. Na wakasema sisi kwetu Mungu ni kimbilio. Kwa lugha lingine, mahali kuna Mungu ndipo tunajificha. Wanamaanisha Mungu kwao ni mtetezi. Na wale waliandika hiyo Zaburi walikuwa na ufahamu, maana they had already experienced mambo mazito. Na wakasema hata wakati nchi inabadilika, na wakati wanasema nchi inabadilika, ni yale mazito yanakuja katika maisha ya mwanadamu. Wakati nchi inabadilika, wakati tunapitia mangumu, yule Mungu wetu kimbilio letu anakuwa msaada kwetu na anatuokoa na mambo mangumu na mazito yanaisha kwetu. Hawa ni watu waliandika, maana walikuwa na ushuhuda. Na wakasema Mungu kwao ni kimbilio. Wakati wanafikia mambo mangumu na mazito, yale tulijifunza jana ya kufanya mtu akate tamaa, wakati mtu anafika pale, wale walikuwa na suluhu, walikuwa na njia mwafaka ya kupitia, walikimbilia Mungu mahali pale wapate uponyaji. Mazito yalipokuja kwao, walikuwa na mahali pa kuenda kuomba msaada. Wakati walipatwa na janga hili na lile, walikuwa na mahali pa kukimbia na kupata amani. Na wakasema Mungu kwetu ni kimbilio na msaada. Na wakati tunapitia haya na yale, sisi tunao msaada na tunao wokovu kwake Mungu. Je, mtazamaji, wale walituandikia hii Zaburi walikuwa kabisa wameamini na walikuwa wameona Mungu ni msaada kwao. Yule Mungu ndiye hata yule Mungu tunamwabudu hata siku ya leo. Na wakati mazito yalikuja kwao, halikuwa msaada kwao.
Aliwaokoa wao, walijificha kwake. Swali ni je, wakati ninasumbuliwa na mambo ya kiulimwengu na ya kimaisha, mimi nakimbia wapi? Mimi namkimbilia nani? Mimi natoa msaada wapi? Hawa waligundua ya kwamba Mungu kwao ni kimbilio, Mungu kwao ni msaada, na wakasema hata wakati ulimwengu ulibadilika, wakati dunia ilikuwa na dhiki, wakati maisha yao ilikuwa kwa utata na shida, wakati walikuwa kwa makali, walimkimbilia Mungu wakapata kuponya. Walimkimbilia Mungu wakapata tumaini. Je, mtazamaji, yale maisha tunaishi siku ya leo yana uzito wake, yana changamoto zake. Wewe watoa msaada wako wapi? Wewe unajificha wapi? Unajificha kwa nani? Unamuomba nani akuokoe? Hawa waliandika hii Zaburi ya 46, walijua kuna mahali wanaweza pata msaada. Walijua ya kwamba kuna mahali wanaweza kimbia. Walijua kuna mahali wanaweza jificha. Je, wewe na mimi wakati tunapitia mangumu na dunia inatubadilikia na shida inainuka kwetu na changamoto zote za maisha zinatukumba, sisi tunakimbilia nani? Sio wakati wa kufikiria kwenda kwa wanganga. Hawa hawakwenda kwa wanganga. Sio wakati wa kufikiria kama yale tulijifunza jana kujitia kitanzi. Ni wakati wa kukimbilia aliye na uweza wa kukupea uponyaji wa kweli kwa yale unapitia, naye ni Mungu muumba wako. Mtazamaji, tukiwa ulimwenguni huu tutayapitia mangumu, wakati mwingine tunapitia mema. Lakini je, wakati unapitia yale mangumu unakimbilia nani? Wakati napitia yale mangumu ninamtazamia nani? Hawa walioandika hili Zaburi, hiki kikundi kilituandikia, kilisema sisi Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Na wao walikuwa na ushuhuda, maana walikuwa wametendewa na Mungu. Yule Mungu aliwatendea, hata sasa anatenda. Mkimbilie wakati maisha yamekuwa mangumu. Mkimbilie wakati umefika mwisho. Mkimbilie wakati kuna dhoruba katika maisha yako. Yeye, wale wa mbeleni walimkimbilia wakapata msaada na wakapona. Yale yote yanakusumbua, yale ni mazito kwa maisha yako, kunao mahali tunaweza enda na kupata suluhu. Wametuambia hawa, sisi kwetu Mungu ni msaada na ni kimbilio.
Ndiye yule Mungu tu tunamwabudu hata siku ya leo. Wao pia wanatushuhudia wakati walipitia mangumu, Mungu kwao alikuwa wokovu. Huyo ndiye tu yule Mungu tunaye siku ya leo, na hata wakati unapitia mangumu atakuwa wokovu kwako. Tumkimbilie wakati wa majaribu, wakati tuna shida yeyote, Mungu hawe kimbilio kwetu na atutie nguvu, na sisi tujifiche kwake Mwenyezi Mungu. Tusiwe watu wa kukosa tumaini na Mungu muumba wetu, bali tupeleke shida zote zetu kwake. Yeye ana msaada wa kweli na ana wokovu kwa yale tunapitia. Basi mtazamaji, mimi nakutakia siku njema unapoendelea kutafakari hili neno, na kila wakati unapokumbwa na mazito ya kimaisha, na kuhakikishia hili jambo la kumkimbilia Mungu upate msaada wa kweli na uponyaji wa kweli, na yale yanakusumbua yote atakuondolea. Hawa wametoa ushuhuda na wakasema, sisi Mungu kwetu ni kimbilio. Hivyo hivyo hata wewe utatoa ushuhuda baadaye useme Mungu amekuwa kimbilio, maana amekuokoa na ameponya nafsi yako na ameondoa masumbuko ya maisha yako. Bwana akubariki mtazamaji na abariki neno lake. Ningekuomba tuweze kuomba kwa pamoja. Uliye juu sana, Mungu muumba wetu, bariki mtazamaji. Siku ya leo tumejifunza jinsi wana wako walivyosema, na wao wakasema mbele zako na kwa watu wengine, wewe ni kimbilio lao, na ni kumaanisha tumaini lao lote waliweka kwako. Hivyo hivyo hata siku ya leo sisi tunakusihi na tunakuomba, wakati tuna mazito tuweze kukimbia kwako, tuweze kupona, tuweze kuokoka, tuweze kupata hata maisha bora, na ili na hata sisi tuwatolee wengine ushuhuda, maana tukikimbia kwako tuliona msaada. Sisi tukutumainie sana, tukiomba utuhifadhi na kila wakati Bwana utuinue. Haya ndiyo maombi yetu kama wana wako. Tusiweke tumaini kwa wengine ama kwa mtu yeyote, bali tuweke tumaini kwako, maana wewe ndio msaada wa kweli. Tukukimbilie kila wakati, maana wewe ndio unaweza tukukumbuka na zaidi ya yote kutuhifadhi na kutuponya. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, neema yako itutoshe na mibaraka yako iwe juu yetu. Hatuna mahali pengine unaweza toa msaada, tuwezeshe kukutazamia wetu, na zaidi ya yote nawe utuangalie na kutupea uponyaji. Kuna mazito mtazamaji anapitia siku ya leo na hata ya jana na hata mwezi huu na hata mwaka uliopita. Kuna mengi watu wako wanapitia na wamekuwa Bwana hawana tumaini, wamekuwa Bwana hawajatambua ni wapi pa kukimbilia. Leo tumetambua ni kwako tu, Sasa tunakuja Bwana, na ili utupee uponyaji, uokoe nafsi zetu na utubarikie. Jinsi Bwana uliweza kuwapea wale, Mwenyezi Mungu, uponyaji na wakatumainia jina hili lako, hivyo hivyo na hata sisi wacha tukapokee na tuweze hata kuwa watu wa msaada na kutoa ushuhuda hata kwa wengine. Tunaomba mchana wote uwe nasi na shughuli zote tunazo siku ya leo, neema yako itutoshe. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi mtazamaji, na kutakia siku njema, mibaraka yake Mwenyezi Mungu iwe juu yako na uwepo wako utembee nawe. Siku njema hata tutakapoonana wakati mwingine. Amina.
Wow, penzi mtazamaji, hakika Mungu ni Mungu wetu, ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa ushindi. Hakika Mungu wetu hawezi shindwa. Na tunapokuwa na mambo magumu, hakika mtumishi wa Mungu kutoka kile kitabu cha Zaburi, mlango ni ule wa 46 na mstari wa kwanza hadi wa 4, tumeweza kuangizwa kwamba tumkimbilie Mungu. Mpenzi mtazamaji, sijui ni nani unayekimbilia wakati wa shida, wakati unapopata matatizo ya hapa na pale. Ni vizuri mpenzi mtazamaji kuweza kumkimbilia Mungu, kwa sababu Mungu ndiye jibu. Mwanadamu ana jibu la kutosha, lakini Mwenyezi Mungu analo jibu, na kama tutakimbilia kwake Mwenyezi Mungu atafurahishwa nasi, nasi tutakuwa watoto wake, na hakika atatuona tukiwa watoto wake. Hivyo basi, Bwana akubariki na Bwana akuongoze. Niko na wingi wa shukrani kwa sababu tangia Jumatatu hadi leo Jumapili, unapojiandaa kuelekea kanisani, nimekuwa nahodha wa kipindi chako cha Manyunyu Kipendacho kupitia runinga yako hii ya Undugu. Basi hadi tutakapokutana tena kwa majaliwa, Bwana akubariki na akuneemishe, na uwe na Jumapili. Na wale ambao mwende kanisa, hakika nawaomba tafadhali, tafadhali tafuta kanisa ambalo la zungumza wokovu, ili kwamba ukazidi kubarikiwa na Bwana akuongoze, Bwana akuneemishe. Shalom, shalom.